Ile kazi nyinyi mmepewa ni kazi ngumu sana. Nyinyi mmepatiwa kazi ya kushikanisha watu wote. Mmepatiwa kazi ya kutupeleka mbinguni mahali nyinyi wenyewe hamjafika na mnatuambia ni lazima utafika. Mtu akiwa mgonjwa, mtu anakuja kwa Bishop na wewe hapana daktari na nataka kutibiwa na wewe. Mtu akikosa pesa anaenda kwa Bishop na wewe hapana bank na utamsaidia. Hata mtu akipigwa na bibi yake anakuja kwako umsaidie na wewe hapana Jet Li. So ile kazi nyinyi mmepewa ni kazi ngumu sana. Ile kitu inanipatia imani kidogo ni kufikiria kazi yetu sisi kama wanasiasa, kwa sababu leo mmesema tusiongee siasa, karibu inakaribiana na yenu. So mjikaze tu, tutasikizana huko mbele, kwa sababu nyinyi huko mbele mnasema tukifika mbinguni tutatembea kwa barabara ya dhahabu. Rigathi Gachagua alikuja anasema mtatembea kwa barabara ya lami. So barabara iko ni vile nyinyi mnasema ya dhahabu, sisi tunasema ya lami, na sisi wote tunaenda sawa sawa. Hata huko kuna mti ya matunda ya mbinguni na iko maji ya uzima. Rigathi Gachagua anasema tukunywe maji ya hapa. So hii mambo yote itakuwa sawa sawa.